Silvia Mwehozi, katika pekua pekua yangu jioni hii, katika hatua ya kushangaza, kituo cha udhibiti wa magonjwa cha Marekani CDC kimeonya raia wake wa Marekani dhidi ya kusafiri nchini Tanzania.
Kwa sababu gani?
Labda unajiuliza kunani? Aha.
Ehe.
Kituo hicho kimesema Tanzania ina idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona. Hata hivyo, Silvia, tunakumbuka kwamba mapema mwezi Juni Rais wa Tanzania John Magufuli alisema kwamba taifa hilo halina tena maambukizi ya virusi vya korona baada ya kufanyika maombi yaliyotokomeza kabisa ugonjwa huo.
Na tangu wakati huo serikali haitoi takwimu kabisa kama kuna ugonjwa huo. Sasa takwimu zimepatikana wapi?
Aha. Ndio hapo sasa. Sasa kwenye mitandao sasa, kwa mfano huyu Andrew Michael anasema, lakini nadhani Magufuli alisema kwamba korona ilikwisha.
Ehe.
Hayo maambukizi mapya yanatokea wapi? Anauliza.
Swali hilo. Ehe.
Mwingine anajiita Patrick Okacho anasema, lakini nadhani kwamba Marekani ndiyo taifa linaloongoza kwa maambukizi ya COVID-19 duniani. Iweje leo taifa hilo linazuia raia wake kusafiri Tanzania?
Ni mijadala hiyo mitandaoni. Haya, endelea kidogo.
Bila shaka. Na jina la naibu rais wa Kenya William Ruto, Sylvia, kwa sasa hivi liko kinywani mwa wengi nchini Kenya. Hii ni baada ya naibu rais huyo kuridhia kuandaliwe kura ya maoni sambamba na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Naam. Kama ambavyo ripoti yetu imesema, kwa mara ya kwanza tangu mchakato wa kukusanya saini za kuridhia mchakato wa maridhiano wa BBI kuanza rasmi, hatimaye naibu wa rais William Ruto sasa anataka kura ya maoni kufanyika mwaka 2022 wakati mmoja na uchaguzi mkuu ujao.
Hata hivyo,
Kiongozi huyo anashikilia kuwa bado upo mwanya wa kuifanyia ripoti ya BBI mabadiliko, kwani kinachofanyiwa mageuzi ni sehemu ya katiba, sio hati kamili. Ruto hakushiriki kwenye uzinduzi wa kukusanya saini milioni 4 za kufungulia njia mchakato wa BBI. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka Nairobi.
Katika kile kinachoonekana kuwa mabadiliko ya mtazamo, naibu wa rais William Ruto sasa anataka kura ya maoni ifanyike sanjari na uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022.
Hatutaki kwenda kwenye kura ya maamuzi ya kusema tu ndio ama la. Bilioni 15 badala ya kutumika kwenye referendum, tuweze kutumia hiyo pesa kushughulikia janga la corona na mambo ya uchumi ambayo iko chini kwa saa hizi, na tuweze kupiga kura hii ya maamuzi pamoja na uchaguzi 2022.
Hii ni mara ya kwanza naibu wa rais William Ruto alizungumzia suala la BBI tangu shughuli ya kukusanya saini milioni 4 kuanza rasmi siku chache zilizopita. Kikosi kinachomuunga mkono naibu wa rais William Ruto kinashikilia kuwa muda haujaiva kufanya kura ya maoni ukizingatia janga la corona na gharama yake. Pendekezo lao ni kura ya maoni kufanyika sanjari na uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Kadhalika, masuala ya jamii ndogo kutokuwa na sauti na uhuru wa idara ya mahakama yaliangaziwa. Kambi ya Ruto inapendekeza idadi ya wabunge wa viti maalum kupunguzwa na badala yake kuridhia kuyaongeza maeneo bunge ili kuhakikisha kuwa usawa wa jinsia unadumishwa kisheria. Kufikia sasa, baadhi ya magavana wameashiria kuwa hawataunga mkono shughuli ya kukusanya saini milioni 4 zinazohitajika kuanzisha mchakato huo. Kivutha Kibwana wa kaunti ya Makueni aliwasilisha kesi kwenye mahakama ya juu kupinga harakati hizo kisheria. Kibwana amejisogeza karibu na naibu rais William Ruto katika siku za hivi karibuni. Mpaka sasa haijabainika iwapo Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani wa ODM Raila Odinga aliye mstari wa mbele wataridhia mabadiliko yoyote mengine kwenye ripoti ya BBI. Kwingineko, shughuli ya kukusanya saini milioni 4 inaendelea mikoani. Junet Mohamed ni mwenyekiti mwenza wa kamati kuu ya BBI na mbunge wa Suna Mashariki.
Sisi tushaendelea mbele. Nafikiri naibu rais hana habari vile mambo inaendelea. Alikuwa anaweka masharti ya kuongoza kikundi la na tunataka kupeleka katika IEBC aidha Ijumaa ama siku ya Jumatatu. Hii treni imeshaenda mbali.
Ifahamike kuwa ili mchakato wa kufanya mageuzi ya katiba kuanza rasmi, saini milioni pekee zinahitajika. Baada ya hapo, tume ya uchaguzi ya IEBC itazihakiki, kisha ili ipite bungeni, sharti mabunge ya kaunti 24 yapitishe, ndipo rais aitoe ridhaa kamili na shughuli ya kuandaa kura ya maoni kuanza rasmi. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
DW tunavuma kwa kishindo.
Kama unajiunga nasi jioni hii msikilizaji, karibu, haujachelewa, ndio kwanza tunaanza uchambuzi wa taarifa zetu, lakini niandikie maoni yako kupitia kurasa zetu za Facebook na Instagram. Dr. Riek Machar, kiongozi wa chama cha upinzani SPLM-IO nchini Sudani Kusini, akiwa pia makamu wa rais wa kwanza wa taifa hilo, amewataka wafuasi wake waanze kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu ujao mwakani. Machar amesema hali ya usalama bado sio ya kuridhisha alipokuwa akiufungua mkutano wa mara sita wa chama hicho, kauli mbiu ikiwa kujenga amani ya kudumu kupitia mkataba wa amani uliosainiwa mwaka 2018. Kutoka Juba, mwandishi wetu Omar Mutasa ametutumia taarifa ifuatayo.
Dr. Riek Machar amesema makundi yote yanayohusika kwa sasa yamo kwenye mpango wa kutekeleza malengo ya amani ya kudumu, usalama na mchakato wa kuunda demokrasia, pande zote zikifata mpango wa Umoja wa Afrika kunyamazisha mlio wa bunduki kuanzia mwaka wa 2020. Lakini amesisitiza mara mbili, hakuna njia ya mkato kujenga amani ya kudumu Sudan Kusini isipokuwa kufuata mkataba wa amani waliousaini mwaka 2018. Riek Machar amewataka wafuasi wake sasa waanze kujitayarisha na uchaguzi mkuu ujao mwakani.
The movement must prepare, reorganize itself, new challenges as the transitional period moves towards general elections as provided for in the agreement.
Chama chetu lazima kiandae kujitayarisha na changamoto mpya wakati serikali ya mpito ukikaribia kwenye uchaguzi mkuu kama ilivyo kwenye mkataba, na chama lazima kifungue shule za kisiasa kwa wanachama wao.
The movement must open
Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika mwezi Julai mwakani, ikiwa imebakia siku 60 kipindi cha mkataba wa amani kumalizika tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 2021. Michael Ball ni mwanachama wa tawi la vijana chama cha SPLM-IO. Naye anaomba uchaguzi ufanyike ili amani ipatikane Sudan Kusini.
Sisi tunataka tuwachene mambo ya tuweke silaha chini, alafu tuendelee na amani. Kila mtu mmoja wetu huko nchini akuwa na amani, kwa sababu sisi tumechoka mambo ya vita nchini, tumeteseka sana. Uchumi imekuwa mbaya kwa sababu ya vita.
Kwa upande wake, Bi Nunu Kumba, waziri wa masuala ya bunge Sudan Kusini, akiwa pia katibu mkuu wa chama tawala cha SPLM-IG, amekipongeza chama cha upinzani cha SPLM-IO kama waangalizi kwenye mkutano huu utakaomalizika tarehe 6 mwezi huu.
For us as the SPLA, we are ready to play politics with partners.
Sie kama SPLM tuko tayari kucheza siasa kama washirika.
We are not here as enemies. We were all one people before, and we agreed again to have our country.
Hatuko hapa kama maadui. Kabla ya hapo tulikuwa mtu mmoja na tumekubaliana tena taifa letu liwe na amani na kuleta maendeleo kwa watu wetu. Waziri Nunu Kumba ametoa ushauri mbele ya Dr. Riek Machar kumtaka awe na chama chake cha kisiasa. Omar Mutasa, DW, Juba.